Katika neno la Mungu.
There is something that God has written for you.
Vile ulivyoandikiwa ndio inavyokuhusu,
And that what has been written for you is what is going to happen to you.
sio vile unavyoviona,
It's not about what you see.
sio vile ambavyo unajisikia.
It's not about how you feel.
Unapojisikia, hisia ni kama kitu ambacho ni kama tela ya gari.
So your feelings are just like the trailer to the car.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo haina maana yoyote, lakini injini ya gari ndio ya maana,
So it doesn't have any meaning to you. But the engine of the car is the most important one.
na injini yetu ni neno la Mungu,
And our engine is the word of God.
na mafuta yetu ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah. And the fuel is the Holy Ghost.
Kuna watu wananielewa kwenye nyumba ya Bwana leo.
Are people understanding me here today?
Kwa hiyo ninataka nikukaribishe asubuhi ya leo.
So I want to welcome you this morning.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima bahati mbaya kompyuta yangu. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikukaribishe leo katika jina la Yesu.
So I welcome you this morning in the name of Jesus.
Ninajua kwamba kuna watu ambao wanatufuata kupitia mitandao mbalimbali.
I know there are those who are watching us from online.
Kuna watu ninajua wana kule Bangladesh,
I know there are people from Bangladesh,
kuna watu kule India, tunao tena kadhaa kutoka India, kule China, kuna watu marafiki zetu kule Marekani,
are people from India, so many from India, from China. We also have friends from United States of America.
kuna rafiki zetu sehemu mbalimbali kule Nigeria
So we have friends from Nigeria, Sweden.
na kule Sweden, na yani kuna sehemu mbalimbali. Tukiangalia rekodi yetu tunaona kwamba tunafikia watu mbalimbali. Tunaomba
From our records, we see we reach a lot of people worldwide.
tumekuwa international katika jina la Yesu.
We are international in the name of Jesus.
Kama unaamini tuko pamoja na wao, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
If you believe we are together, clap hands for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Ninachotaka kukuambia asubuhi ya leo,
What I want to tell you this morning,
kuna namna Mungu anataka ufanikiwe.
there's a way that the Lord wants you to succeed.
Kuna namna ambavyo Mungu anataka ufanikiwe.
There is a way that the Lord wants you to succeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ninachotaka kukuambie, mimi na wewe tumeandikiwa kufanikiwa.
I want to tell you, me and you are destined to prosper.
Wangapi wanaamini wao wameandikiwa kufanikiwa?
How many believe that they are destined to prosper?
Ukiniangalia mimi I'm a living testimony.
Ukimwangalia mchungaji ni
Ushuhuda unaoishi.
ushuhuda unaoishi.
Mimi ni ushuhuda unaoishi.
He's a living testimony.
Haleluya. Kwa sababu Mungu alikonitoa ninapajua.
Hallelujah. Because he knows where God brought him from.
Hata wale marafiki zangu ambao wananiangalia kutoka mikoa mbalimbali, ninajua wanafahamu.
Even his friends who are watching from different areas of the world or of Tanzania, they know what he means.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninachotaka kuambia, kama Mungu alibadilisha maisha yangu,
And I want to tell you, if God changed pastor's life,
anaweza badilisha maisha yako.
he's going to change your life too.
Inasema anaweza badilisha maisha yako.
He's able to change your life too.
Anaweza badilisha maisha yako.
He's able to change your life too.
Kuna nguvu inaitwa nguvu ya mafanikio.
There is a power that is called the power of prosperity.
Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18
The Bible says in Deuteronomy 8:18,
ya kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako,
you will remember your Lord God,
maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri.
for he is the one that gives you the ability to prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka ufahamu ya kwamba tunaye Mungu anayeweza kukufanikisha.
I want you to know that we have the Lord that can prosper you.
Kuna miaka kadhaa michache iliyopita, nafikiri ilikuwa mwaka 94
Few years back, maybe 1994 or 1995,
au 95, nilikutana na rafiki yangu mmoja.
I met a certain friend.
Akaniambia amekata tamaa
And he told me he was discouraged.
na kwamba hawezi kuendelea,
And he thought that he cannot go on.
na alifika mahali akarudi nyuma
And he reached the time that he backslipped.
na akaanza kunywa vilevi.
And he started using alcohol.
Kwa hiyo akarudi akamwacha Yesu, akaishia maisha ya michanganyo.
And he ran away from the Lord. He lived a carnal life.
Lakini nilipokutana naye
But when I met him, I encouraged him.
nikamtia moyo, Nikamwambia kuna Mungu ambaye anaweza badilisha maisha yako.
And I told him there is a God that can change your life.
Ninataka kuambia baada ya hapo tukaanza maombi na yeye.
And I want to tell you that after that we started prayers.
Kila Jumanne na siku ya Alhamisi tulikuwa tunafanya mikesha.
Every Tuesday and every Thursday. We used to do overnight prayers.
Wale ambao ni vijana walioko hapa wanaofanya mikesha na ni siku moja, wala usione kama umefanya sana.
For those youth that are doing overnight prayers here for one night a week, it's not that you have done so much.
Kuna wengine walikuwa wanafanya, wengine walikuwa wanakaa kanisani muda wote.
There are those who used to do a lot more, even staying at the church.
Kwa endelea kunyenyekea katika jina la Yesu.
So continue to humble yourself before the Lord and continue to seek the Lord.
Endelea kuutafuta uso wa Mungu. Hakuna mtu anayekaa ndani ya kanisa alafu akabaki kama alivyokuwa.
There is no one who seeks the Lord and will remain the same.
Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii.
The Bible says the prayers of the righteous,
Yanafaa sana kama akiomba kwa bidii.
the prayers of the righteous are fruitful when he does it fervently.
The prayer of righteous is available and powerful
The prayer of the righteous is powerful.
and effective. Hallelujah.
Hallelujah.
Ninachotaka kuambia wewe ulioko hapa na wewe unayenisikia, na pengine umekuwa ukiomba na labda pengine unaona mambo hayajatokea bado,
What I want to tell you who are here, and that the one that you are watching online, perhaps you have been praying and you see nothing is happening.
nataka nikutie moyo ya kwamba kuna mahali Mungu anakupeleka,
I want to encourage you that there is a place that God is taking you.
wala hutajipigania, yeye atakupigania.
You won't fight for you, but the Lord will fight for you.
Nakumbuka wakati nilipokuwa ninaomba
I remember those days that I used to pray.
na nilikuwa na mwili mdogo sana.
And I had a small body.
Si kwa sababu nilikuwa sipati chakula,
It's not because I had no food,
lakini nilikuwa nafunga sana na kuomba.
because I used to fast a lot and pray.
Na yale mambo niliyoyaombea ndio haya ambayo ninayo siku ya leo.
And those things that I used to pray for, they are now manifesting in my life.
Mimi sijui hali yako ulionayo.
I don't know what you have, the need that you have, but Jesus can change your life.
Yesu anaweza badilisha maisha yako. Ninataka nikwambie yule rafiki yangu ambaye tulikuwa tunaomba naye, siku moja Mungu akaingilia kati.
I want to tell you, my friend, that friend that we used to pray together, and one day God intervened.
Mungu akaingilia kati.
God intervened.
Akapata kazi UN.
And he got a job at the UN.
Na ni mwezi mmoja tu.
And it was just a month.
Baada ya pale, baada ya mwezi mmoja akapata kazi sehemu nyingine.
And after that, after a month, he got another job in another place.
Akapata tena kazi sehemu nyingine.
And he got another job another place.
Kutoka Amref akaenda Kuleana.
From Amref to Leana, the organization.
Kuleana, kuna shirika inaitwa Kuleana. And then kutoka Kuleana, shirika la Kuleana akaingia MAF au
And from Kuleana, he went to MAF,
Mission Aviation Fellowship.
the Mission Aviation Fellowship Organization.
Ilikuwa ni shirika la ndege.
It was the aviation organization.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka pale ulikuwa ukimuuliza unaoa lini?
And when you used to ask him, when are you getting married?
Anakuambia miaka 10 ijayo.
And he will tell you 10 years later.
Wakati alikuwa amefikia umri wa kuoa.
While he was at the age that it was right to get married.
Lakini kwa sababu ya mapeto alikuwa anafikiri labda miaka 10 ijayo labda mambo yanaweza kuwa mazuri.
But because of the trials and tribulation that he was going through, he thought 10 years will be a long time.
Mwaka uliofuata Mungu akamkutanisha na mke wake.
But after he started the job, the year later, God connected him with the wife.
Kwa mara ya kwanza akaenda Ulaya.
And for the first time, he went to the Europe.
Akarudi akaniambia mambo ni mazuri huko.
And he came back and said, things are really great.
Mwaka 98 akaoa.
And in 1998, he got married.
Mungu akabadilisha kabisa uteka wake.
And God changed his life.
Na baada ya hapo leo yuko mbali, wala siwezi kukuambia mahali alipo.
And after that, God has done a lot of things in his life.
Mungu, maandiko anatuambia kwenye Samuel wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8.
The Bible tells us in 1 Samuel
Mlango wa 2 mstari wa 8.
2, chapter 2, 18.
Mlango wa kwanza, Samuel wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8.
1 Samuel chapter 2, verse 18.
Verse 8.
Verse 8.
Biblia inasema umuinua mnyonge na kumketisha na wakuu.
The Bible says God uplifts.
He raises the poor
Yeah. He uplifts the poor
na kuwaketisha na wakuu.
and sit them with the
With the kings.
king.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. We are just paraphrasing.
Yes.
Bwana asifiwe. Ninachotaka kuambia hapa ni kitu gani?
Praise Jesus. What do I want to tell you here?
Mungu anaweza kukuinua hapo ulipo na akakuketisha na wakuu.
God can uplift you. And he can put you to sit with the kings.
Na hili ndio litakuwa Fungu lako katika jina la Yesu.
And that is your portion in Jesus' name.
Inasema hili ndio litakuwa fungu lako katika jina la Yesu.
And that is your portion in Jesus' name.
Inasema itakuwa fungu lako katika jina la Yesu.
That is your portion in Jesus' name.
Haleluya. Na moja ya siri ya kufanikiwa kwenye maisha yetu
Hallelujah. And one of the secrets to prosperity in our life
ni kwa njia ya utoaji.
is through giving.
Kama hujatoa,
If you're not giving,
sio rahisi kufanikiwa.
it's not easy to prosper.
Ninajua kuna hoja mbalimbali zinaweza kujengwa.
I know a lot of people can say many things.
Wakasema mbona hawa hawamwamini Mungu lakini wanafanikiwa?
People may say, why are the unbelievers prosper?
Mbona haya mataifa hawamwamini Mungu lakini wanafanikiwa?
Why are the carnal people don't believe God but still prosper?
Nataka nikwambie katika ulimwengu tulionao,
But I want to tell you, in the world that we are in,
ukiona mtu amefanikiwa
if you see a person has prospered,
na akafanikiwa kikweli kweli
and has prospered, he truly prospered,
na akajua kwamba amefanikiwa,
and he knew that he is prospered,
kuna siri nyuma yake.
there is a secret behind.
Iko siri nyuma yake.
There is a secret behind.
Na mara nyingi aidha amemtegemea Mungu tunayemwabudu
And it's either that he has put his hopes in the God that we believe,
au amemtegemea shetani.
or he has put his hopes to the Satan.
Na leo tuna makundi hayo mawili
And today we have those two groups.
ambao wameabudu miungu mingine
For those who worship other gods.
na wana magorofa ya kutisha,
And they have a big, big, big houses.
wana utajiri wa kutisha, wameabudu miungu mingine, wanatoa sadaka huko, na kuambia wanatoa makafara huko,
They have prospered and riches, but they worship other gods. They give to other gods. And they give to other gods.
wanatoa sacrifice huko.
They give sacrifices to other gods.
Hakuna mtu anaweza fanikiwa pasipo utoaji.
There is no one who will prosper without giving.
Hakuna mtu anayefanikiwa pasipo utoaji.
No one will prosper without giving.
Unataka kufanikiwa, lazima ujifunze kutoa.
You want to prosper? You must learn how to give.
Inakwambia lazima ujifunze kutoa.
You must learn how to give.
Ni kwa njia ya utoaji Mungu anakuingiza kwenye kiwango kingine.
It's only through giving that God will put you into another realm.
Maisha yako yanabadilika kabisa.
That God can change your life.
Ninakwambia hatima yako inabadilika.
I'm telling you that your destiny will change.
Mimi ni shuhuda inayoishi.
Our pastor is a living testimony.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana nakwambia hata wewe ulipo, pengine hauna hata cha kutoa kikubwa.
And that's why I'm telling you. You may say you don't have many to give.
Biblia inasema Mungu anamkubali mtu kwa vile alivyonavyo,
But the Bible says the Lord accepts a person with whatever that he has.
sio vile ambavyo hana.
It's not about what you don't have.
Mimi nakumbuka mwaka fulani
I remember some years back,
nilikuwa nina safari ya kwenda kuhubiri nchi ya Kenya kwenye Kisumu.
I had a trip to go to Kisumu.
Nikawaambia marafiki zangu ya kwamba mimi safari sitaombaomba watu.
And I told my friends, and I won't go and beg people around.
Ninachokifanya ninamtegemea Mungu.
What I'll do, I will put my hopes in the Lord.
Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi, nikaendelea kuomba na kufunga.
So I entered into prayers. And I prayed and fasted.
Alafu baada ya hapo Mungu akaniongoza kutoa sadaka.
And after that, God instructed me to give a certain offering.
Na nilienda, nilikuwa sina hiyo, ilikuwa ni 10,000 kwa wakati huo.
It was 10,000 by then, and I did not have it.
Na sikuwa na hiyo hela.
I didn't have the money.
Nikaenda kuchukua hiyo hela kama mkopo kwenye ofisi yangu pale nilipokuwa nafanya kazi.
And I went somewhere to get that money as a staff loan in my office where I used to work.
Nikaitoa kama sadaka.
And I take that 10,000 and give it as an offering.
Ilikuwa inauma hiyo sadaka, kwa sababu sio kila sadaka inagusa moyo wa Mungu.
It was a painful sacrifice. Because it's not every sacrifice that will touch the God's heart.
Na ndio maana ninakufundisha hizi hatua ili ujue namna ya kutoa
And this is why I teach you these steps. So that you may know how to give right.
na utoe vizuri, alafu uone jinsi ambavyo Mungu atabadilisha maisha yako.
So that you may know how to give right. And you'll see how God will change your life.
Sijui kama kuna watu walioko katika nyumba ya Jehova hapa.
Are there people in the house of the Lord?
Kama uko hapo ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Clap for Jesus.
Haleluya. Nina habari njema kukuambia.
Hallelujah. I have good news for you today.
Baada ya kutoa ile hela, baada ya siku chache nikapokea simu na yule mtu akaniambia, ninataka uje huku kwangu.
After I gave that offering, after a few days, I received a telephone call. And that one person, he said, I want you to come to my place.
Naomba uje huku kwangu.
I want you to come to my home.
Huyu alikuwa ni mhubiri mkubwa.
He was a big evangelist.
Akaniambia njoo huku kwangu Arusha.
And he said, come to me to Arusha.
Ninataka mimi na mke wangu tumeongea,
Me and my wife have spoken.
nataka tukutunze.
Tuseme na wewe kuna kitu utajifunza.
We want to give you something. We want to coach you.
Oh, ilikuwa ni furaha kwanza, ilikuwa sijawahi kuongea na yeye kwa simu.
It was a great joy because I had not spoke to him before.
Hata simu sikuwahi kuwa nayo ya kwake.
I didn't even have his telephone number.
Lakini kwa sababu ya sadaka
But because of that offering,
ilibadilisha uteka wangu, ilibadilisha hatima yangu.
it changed. It changed my destiny.
Inakwambia baada ya pale yeye akagharimia safari yangu yote.
And after that, everything that he paid for everything.
Nikaenda mpaka Arusha, akaniweka kwenye hoteli ya kisasa.
And I went to Arusha. And I stayed to a very good hotel.
Lazima niwe mkweli.
I want to be honest to you.
Sikuwahi kuwa nimelala kwenye hoteli kama ile.
I never slept to a good hotel like that before.
Baada ya kuniacha kwenye hoteli kama ile, baada ya kuniacha kwenye ile hoteli, nikalala kwenye ile carpet.
So he left it me to that good hotel. And I slept at that carpet.
Nikasema ni mimi Jesse.
And I was like, is it me?
Oh, ni mimi kweli.
Is it just me?
Oh, lakini Mungu alikuwa amebadilisha uteka wangu.
But God has changed me.
Maana sadaka ilikuwa imenitetea.
Because the offering that I gave,
Na baada ya mafundisho aliyonifundisha, akanipa kibunda cha hela.
and after the teachings, he gave me a lot of money.
Nilikuwa ninaelekea Kisumu, akanisindikiza.
And I was going to Kisumu and he went with me.
Oh, siwezi sahau hiyo siku.
And I'll never forget that day.
Na mimi nikachukua kile kibunda, kitu cha kwanza nikaenda kujinunulia vitu vya kueleweka Arusha mjini.
And I took that money and brought some things for me.
Oh, sijui kama kuna ninaeleweka ninavyosema hiki.
Is there somebody who understands me?
Ninataka nitangaze kutokea kwenye hii madhabahu ya kwamba Mungu ana mtu anayemtafuta hapa.
And I want to declare from the altar. And God is looking for someone today.
Ana mtu anayemtafuta hapa.
There is someone that God is looking today.
Anaenda kubadilisha maisha ya mtu hapa.
And God is going to change the life of somebody today.
Inakwambia huu ni mwezi wako, lazima ubadilike.
This is your month to change.
Mungu anaenda kukuinua wewe katika jina la Yesu.
God is going to uplift you in the mighty name of Jesus.
Ninakwambia hautalia tena.
You shall never cry again.
Hautalia tena.
You will never cry again.
Hautalia tena.
You will never cry again.
Inasema hautatoa tena machozi.
You will never shed tears again.
Tuna Mungu ambaye tunamtumikia.
We have God that we are serving.
Yeye atabadilisha uteka wako.
The God will change your life.
Oh, kama unaamini ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
If you believe, clap your hands for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Siwezi sahau maisha yangu.
I'll never forget that time.
Ninakwambia na wewe kuna kitu Mungu atatenda.
And I want to tell you there's something God is going to tell you.
Alafu hautasahau katika jina la Yesu.
And you shall never forget in your life.
Kwa hiyo utoaji ni kitu muhimu sana.
So giving is very important.
Ni kitu muhimu sana.
Very important.
Kinaweza badilisha kila kitu kwenye maisha yako.
It can change everything in your life.
Lakini unatoa namna gani?
But how do you give?
Watu wengi hawajui namna wanapotoa.
A lot of people don't know how to give right.
Na mimi nitakwambia kwa kifupi leo
And we are going to go through the steps today.
juu ya hatua 6 ambazo unapaswa kuzizingatia
About the steps. Steps that you should follow
unapotaka kumtolea Mungu.
when you want to give to God.
Hatua ya namba 1,
And the first step,
lazima usikie maelekezo kutoka kwa Mungu.
give according to the instructions given by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima usikie maelekezo kutoka kwa Mungu.
You must follow the instructions given by God.
Usitoe tu kwa sababu unataka kumpendezesha mtu,
You don't give because you want to give.
au unataka labda watu waone kwamba umewajali,
Or you don't give because you want people to see that you care for them.
au unataka kutoa labda pengine kujionyesha.
Or you want to give that you can show off yourself.
Usifanye namna hilo.
We don't do that.
Watu wengi wanafanya hayo makosa.
And a lot of people do that mistake.
Usitoe kwa sababu ya hisia.
You don't give because of your feelings.
Toa kulingana na maelekezo Mungu anayokupa ndani yako.
But give according to the instruction that you got from the Bible.
Nitakusomea kwenye neno ambalo nataka tulisimamie siku ya leo.
And I will read from the Bible.
Neno ambalo ni neno nanga siku ya leo. Our anchor scripture today.
Our anchor scripture, read our anchor scripture.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are reading, tunasoma Mwanzo mlango wa 4
So we're going to read from Genesis 4,
na kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7.
verse 4 to 6 to 7.
Biblia inasema Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akakadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Na Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hautapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea malangoni, nayo inakutamani, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Abili nduguye, twendeni wandani.
Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Abeli ndugu yake akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abeli ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, mfanye nini? Sauti ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Basi tangu sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Haleluya. Na kwa sababu hayo maandiko yapo kwenye screen yako, ninajua utakuwa umeambatana pamoja nami.
I believe you have read with me through that scripture.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninataka kukuambia kitu muhimu sana hapa.
I want to tell you a very important thing here.
Kulikuwa na tofauti gani kati ya Kaini na Abeli?
What was the difference between Abel and Cain?
Kaini na Abeli kulikuwa na tofauti gani?
What was the difference between Cain and Abel?
Kaini na Habili wote walikuwa ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja.
Both Cain and Abel were the sons of the same father and the same mother.
Wote wamelelewa kwenye familia moja.
They were both brought together by the same family.
Mmoja alikuwa ni mfugaji na mwingine alikuwa mkulima.
So one kept flocks and the other one worked on the soil. He was the farmer.
Ilifika mahali walijifunza namna ya kumwabudu Mungu.
And it reached a point they both learned how to worship God.
Ninataka kuamini Adam ambaye alikuwa baba yao aliwafundisha namna ya kumwabudu Mungu.
I want to believe Adam, that who was their father, told them how to worship God.
Sasa maandiko yanatueleza vizuri, wote walienda pamoja kwenda kanisani,
And the Bible tells us they went together to the church.
lakini sio wote waliondoka wakiwa sawa.
But from the church, both of them they didn't go out to the same.
Wote waliingia wakiwa sawa, lakini wote waliondoka wakiwa sio sawa.
They entered together the same, but they did not come out to the same.
Ninachotaka kuambia ni kitu gani?
What do I want to tell you here?
Hata sisi tunapokuja hapa kanisani,
Even us, when we come to the church,
tunaweza kuja kanisani tukiwa tunafanana,
we may come together at the church,
lakini je, ni wangapi ambao wanaondoka wakiwa wamebadilishwa?
but how many go out of the church being changed?
Sio wote wanaondoka wakiwa wamebadilishwa.
Not everyone goes out changed.
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Kwa sababu inategemea namna gani tumeingia katika roho tulipokuwa kanisani.
It depends how you have come prepared spiritually.
Yale maelekezo ambayo Mungu anakupa yanakutofautisha wewe na yule mwingine.
The instructions that you receive from God differentiate you, the one from the other.
Kaini na Abeli wote waliingia sawa sawa,
Cain and Abel, they entered together the same,
lakini wote hawakufuata maelekezo ya Mungu sawa sawa.
but they did not follow the instruction the same.
Kwa sababu walipoenda kutafuta sadaka
Because when they went to give offering,
ambayo wangeitoa mbele za Mungu, sikiliza,
when they went to look for offering that to offer to God,
ili waitoe mbele za Mungu, Kaini alienda akachukua chochote alichokiona mbele yake.
in order to give to God, Cain took anything that was before him.
Alienda, ukisoma mstari wa 3 utaona Kaini alienda akachukua mazao yoyote aliyokuwa ameyaona mbele yake.
When you read in that verse, verse 3, Cain took anything.
Lakini Habili ambaye alikuwa ni mdogo mtu
But the Abel, the younger one,
alienda akachukua wazaliwa wa kwanza.
he brought the firstborns of his flock.
Alichukua wazaliwa wa kwanza.
The firstborns of his flock.
Alichukua wazaliwa wa kwanza.
The firstborns of his flock.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sehemu zilizonona.
In those,
Na sehemu zilizonona.
the good parts of the flock.
Na sehemu zilizonona.
The good parts of the flock, the oily parts.
Haleluya. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Ninachotaka kukuambia ni kitu gani?
What do I want to tell you here?
Kwa nini alichagua sehemu zilizonona?
Why did he choose the most precious parts of the body of those flocks?
Why did he choose fat portions?
Kwa nini alichagua zile sehemu zilizonona?
Kwa sababu alikuwa amepata maelekezo ndani ya moyo wake.
Because he got the instruction.
Kulikuwa na maelekezo ndani yake.
Because he had instructions in him.
Hakuchukua tu kitu chochote.
He did not get anything.
Alichukua kwa sababu kulikuwa na maelekezo ndani yake.
He took the fat portions because he had instructions.
Na ndio
And because of that,
matokeo yake sadaka yake ilipata kibali mbele za Mungu.
and his offering got favor before God.
Sadaka yake ilipata kibali mbele za Mungu.
And his giving got favor before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninachotaka nikwambie, wakati fulani miaka ya nyuma tulikuwa tu wafugaji wa ng'ombe kule Mwanza.
I want to tell you something. Some years back, we were doing cattle rearing.
Na tulipokuwa tunafuga wale ng'ombe,
And during that time,
kuna nyakati Mungu alikuwa anatupa ng'ombe wale wanazaa watoto,
and our cattle could give a lot of,
walikuwa wanazaa ndama,
and our cattle used to give, calves.
na matokeo yake wale wazaliwa wa kwanza tulikuwa tunatakiwa kuwapeleka kanisani.
And because of that, we were to give the firstborns of those cattle.
Sasa nilipokuwa nikienda kwa kijana wangu
So when I go to that guy who used to take care of the cattle,
na nikimwambia kwamba alete yule mzaliwa wa kwanza,
and when I tell him, bring the firstborns of the cattle,
wakati mwingine unamkuta huyu ndama amenona sana
and you can find that that calf is very fat
na amependeza sana.
and is really looking beautiful.
Kwa hiyo naanza katikati hapo naanza kusema sijui, lakini Mungu nilikuwa ninamwambia yule kijana, huyu Mungu ndo aliyetupa hawa ng'ombe, acha nimchukue huyu nimpeleke kanisani.
And because you see that that calf is fat and beautiful, you become hasty. But I said we have to give it to the church.
Na unajua wakati wote Mungu alibariki zizi letu. Haleluya.
And during all that time, God blessed us.
Wengine walikuwa wanaibiwa, sisi tulikuwa hatuibiwi.
While others were
Maziwa yetu tulikuwa tunapata mpaka kwenye mahoteli mbalimbali.
we used to get a lot of milk that we can sell to the restaurants.
Kupitia pale tuliweza kufanya mambo mengi.
And from there, we did a lot of things.
Kwa nini? Zizi letu lilikuwa limebarikiwa.
Why? Because our flocks was blessed.
Ninachotaka kuambia mpendwa wangu ulioko hapa, wangapi wananisikia jamani ninavyoongea hapa?
I want to tell you, my brethren, how many are hearing me?
Hallelujah. I want to see those who are together here. Hallelujah.
Wangapi tuko pamoja?
Is there somebody in the house today?
Wangapi tuko pamoja?
I want to insist, my dear brothers and sisters,
Ninataka kusisitiza jambo hili.
God has a plan for your life.
Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yako.
When He's instructing you to do a certain thing,
Mungu anapokupa maelekezo ya kufanya jambo fulani, anakuwa na sababu, kwa sababu anataka kubadilisha maisha yako.
He has a reason. He wants to change your status. He wants to change your status.
Anataka kubadilisha maisha yako.
You have been roaming around the same same area.
Umekuwa ukizunguka sana mahali pamoja kwa muda mrefu,
And God wants to promote you to another level.
lakini Mungu anataka kukuinua kwenda kwenye mahali pengine.
It will never happen unless you give under the instruction of the Holy Ghost.
Na haitatokea mpaka pale utakapoanza kutoa kwa maelekezo ya Mungu.
Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
Sasa nataka nikwambie mambo machache katika ile eneo.
So I want to tell you a few things in that area.
Nataka uzingatie mambo machache katika hili.
I want you to keep attention to these things.
Uwe ndani au uko kule nje, watoto wangu wote wa kiroho, naomba mnisikilize vizuri.
I want you to listen carefully.
Kuna mambo machache unaopaswa kuyazingatia katika kipengele hiki cha kusikia sauti ya Mungu.
There are a few things that you really need to care. I want you to keep attention to these things about hearing the voice of God.
Kuna mambo matano unapaswa kuyazingatia.
There are 5 things that you need to keep attention to.
Jambo la kwanza ni aina gani ya sadaka.
The first, what is the kind of offering you should give?
Ni aina gani ya sadaka unaopaswa kuitoa.
The kind of offering you should give.
Unaona, huyu mtu alielekezwa na Mungu kumpa huyu yatima sadaka fulani, ambayo bila kujua ile sadaka ilikuwa ina kazi fulani kwa ajili ya kumsaidia yule kijana.
We heard the testimony that there was somebody who was instructed by God to give a certain offering to that boy.
Umenielewa?
Do you understand me?
Hiyo ni aina fulani ya sadaka ambayo Mungu anakupa.
That was a kind of offering that God can instruct you to give.
Ziko sadaka nyingi ambazo Mungu anaweza kukuelekeza.
There are many kinds of offering that God can instruct you.
Kuna sadaka inaitwa sadaka ya jengo au project offering.
It can be project offering.
Inawezekana Mungu anakuongoza utoe sio sadaka nyingine, lakini utoe sadaka kwa ajili labda ya ujenzi fulani unaoendelea.
So God can specifically direct you to give for projects or construction that is going on.
Kuna mtu anaelewa ninachozungumza?
As somebody understands me.
Au pengine Mungu anaweza kukuelekeza, kuna sadaka inaitwa sadaka ya nabii.
Or maybe God can instruct you to give the prophetic offering.
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 40 mpaka 42 ya kwamba ampokeaye nabii atapata thawabu kutokana na yule unabii.
The Bible tells us in Matthew, from the Bible, but the Bible tells us when you receive the prophet, you'll get the blessings of that prophet.
Haleluya. Kwa hiyo inawezekana kuna mtumishi wa Mungu unamjua,
Hallelujah. Maybe you can know somebody.
pengine ni mchungaji, pengine labda ni kiongozi fulani, na amekuwa akifanya kazi ya bidii.
There is a man of God that you know. Maybe a pastor. And has been doing
Pengine labda ni kijana ambaye ni anaongoza kwaya,
Or maybe a leader at the church.
Unajua Roho Mtakatifu ana watumishi wengi hapa kanisani.
You know, Holy Spirit has a lot of servants here.
Roho Mtakatifu anaweza kukuzungumzisha umpatie kiwango fulani cha sadaka.
And the Holy Spirit can direct you to give a certain offering to somebody.
Mungu ndo anayetujua, anajua namna ambayo tunaendelea. Haleluya.
God knows us.
Na hiyo inaitwa ni sadaka ya nabii.
And that is called prophetic offering.
Unapoitoa unashiriki kipawa ambacho Mungu amempa huyo mtu.
And when you give to that person, you get the blessings of that person on the gifts that God has bestowed upon them.
Kuna watu ambao wameepuka mauti kwa sababu walitoa sadaka fulani kwa mtumishi ambaye Mungu alipokuwa akimwomba Mungu, huyu akaepuka mauti.
There are people who escaped death because they gave offering to a prophet or a man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninachotaka kutie moyo mpendwa wangu, inawezekana sio hiyo sadaka, labda ni sadaka tunaita sadaka ya fungu la kumi.
What I want to encourage you today, and maybe it's not a prophetic offering, but maybe it is a tithe.
Pengi, na hii sadaka ya fungu la kumi inatolewa kanisani
And tithe is given at the church.
kwa sababu Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Malaki mlango wa 3
Because the Bible tells us in the Malachi 3
ya kwamba leteni zaka kamili ghalani mwangu,
that bring the full offering to my church,
ili kiwemo chakula nyumbani mwangu,
so that they may be food in my house.
kiwepo chakula nyumbani mwangu.
So that there may be food in my house.
Ili anasema mkanijaribu kwa njia hiyo,
He says, try me through that
ili muone kama sitafungua madirisha mbinguni.
and see if I shall not open the doors of heaven.
Kwa hiyo fungu la kumi lilikuwa ni kwa ajili ya kuendeleza madhabahu.
So tithe is given
Kwa ajili ya kuendeleza madhabahu.
for the church.
Kwa ajili ya the tithing was given purposely for establishment of the altar.
Kwa hiyo fungu la kumi linatolewa kwa ajili tu ya kuendeleza ile madhabahu.
Kwa ajili ya kuendeleza hii madhabahu.
For the establishment of the altar.
Hallelujah.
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 Ndani ya madhabahu kama hii unayoiona,
In the altar like this,
hii madhabahu ina wa beneficiary wengi.
the altar has a lot of beneficiaries.
Kuna wahusika wengi ambao wanatakiwa kutunzwa kupitia hii madhabahu.
There are a lot of people who should be taken care of through this altar.
Iko madhabahu kama madhabahu unavyoiona.
There is an altar like this.
Lakini ukiangalia hii madhabahu ina vitu mbalimbali ikiwepo vyombo.
But the altar has a lot of things, including the music instruments.
Lakini kuna waimbaji, kuna wapiga vyombo.
But there are also singers, the musicians.
Ukiangalia hili jengo kuna mambo mengi yanayoendelea.
And you look around, there are a lot of things that are going on.
Kuna umeme unaouona hivyo tulionao.
There is electricity.
Kuna walinzi, kuna wachungaji, kuna nini.
There are guards. There are pastors.
Kwa hiyo hawa wote Mungu aliagiza kwamba fungu la kumi liweze kutolewa ili hao watu waweze kutunzwa.
So all these people eat through the altar.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Kama wananielewa sema ninakuelewa mchungaji.
If you understand me, say, I understand you, Pastor.
Shout hallelujah.
Sema hallelujah.
Shout hallelujah.
Sema hallelujah.
Kwa hiyo unapotoa fungu la kumi hautoi tu kwa ajili eti unatoa unajifurahisha. Ni agizo.
So when you give tithe, you just don't give for yourself.
Ni agizo kwa ajili ya kutunza madhabahu.
But it's an instruction from God to keep the altar.
Na Biblia inasema fanyeni hivyo, mnijaribu kwa njia hiyo
And the Bible says, give that and you try me through that
na muone kama sitafungua madirisha mbinguni.
and see if I shall not open the windows of heaven and bless you.
Oh, ninaona malango yako yakifunguka katika jina la Yesu.
I see your doors opening.
Unapoinuka kuanza kwenda kufanya hivyo, ninaona malango yako yakifunguka katika jina la Yesu.
And when you start giving that, I see your doors opening in Jesus' name.
Sijui kama kuna watu wananielewa hapo, wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi.
If you understand, please clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kuna sadaka inaitwa sadaka malimbuko.
Hallelujah.
First fruits.
Oh, so there is an offering that is called the first fruit offering.
Kuna sadaka inaitwa sadaka malimbuko.
The first fruit offering.
Hii sadaka ni pale ambapo labda kwa mfano umepata kazi.
This is the offering you give maybe when you got a job.
Ule mshahara wa kwanza unautoa mbele za Bwana
And your first salary, you give it back to God as your offering for the first fruits.
kama sehemu ya malimbuko yako mbele za Mungu. Labda unafuga kama mimi nilivyokuwa ninafuga.
Or maybe you are keeping animal keeping.
Yule mzao wa kwanza anaitwa malimbuko.
The firstborn of that,
Hiki ndicho kilisababisha Habili akapata kibali Na Kaini akakataliwa.
The firstborns of that flock is the one that gave Cain favor before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninakwambia unapoanza kujifunza kutoa malimbuko,
When you start learning how to give your first fruits,
unaanza kupata kibali kwenye pale ambapo Mungu amekuweka kwa mara ya kwanza.
God gives you favor wherever that He has placed you.
Unaanza kupata kibali kwa sababu Habili alipata kibali mbele za Bwana.
Because it's through that that Cain got favor before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani unapopata kibali ni kuna mambo mengi yanaweza kuchochea kibali. Mojawapo ni sadaka ya malimbuko.
There is a number of things that can stir up your favor, but one of it is the offering of the first fruits.
Malimbuko maana yake ni nini?
So what is the first fruits offering?
Nini maana ya malimbuko?
What is the first fruit offering?
Ni ile hali ya kutambua ya kwamba hiki nilichokipata sasa hivi ni mkono wa Mungu umeniweka hapa.
First fruit offering is you understanding that it was God that has put me here.
Kuna watu hapa ninawatabiria ya kwamba Mungu anaenda kuwapa kazi mpya katika jina la Yesu.
I prophesy to people here that God is going to give a new job.
Ninasema kuna watu wanaenda kupata biashara mpya katika jina la Yesu.
There are people that are going to get new businesses.
Kuna watu wanaenda kufungua makampuni mapya katika jina la Yesu.
There are people that are going to open new companies in Jesus' name.
Swali kubwa litakalokuja, utakapokuwa Mungu ameshakufanikisha,
The questions will be, so when the God has established and prospered you,
je, utamkumbuka Mungu na malimbuko?
will you remember God and give your first fruit offering?
Wakati Mungu anakuita, anakupeleka kwa mara ya kwanza labda nchi ambayo hujawahi kwenda,
When God sends you to a new country,
ili kwenda kuhudumu pale,
when he sends you there to use you there, what do you think of God?
unawaza nini mbele za Bwana? Kitu cha kwanza, unapopewa tu ile chochote unachopewa mkononi
The first thing that you think when you are given that money for the first time,
kwa mara ya kwanza, unamwambia Bwana, ninakushukuru maana umenileta kwenye nchi hii mpya, na wewe ndio umesababisha nikaja hapa.
and you give to God and say, God, I thank you, for it is you who brought me to this country. It is you who brought me to this country.
Hii ndio mazao yangu ya kwanza mbele zako.
And you give your first fruit offering.
Alafu utashangaa haitakatika tena hiyo safari.
And you shall never,
Utakuwa ni mwanzo wa mwendelezo wa kuendelea kwenda kwenye hiyo nchi.
and that will be a start to many more.
Oh, na hiyo itakuwa ni fungu lako katika jina la Yesu.
And that shall be your portion in Jesus' name.
Na huo ndio unabii wa mtu hapa katika jina la Yesu.
And that is the prophecy for somebody here.
Siku sio nyingi Mungu anaenda kupeleka nchi mpya.
God is going to send you to a new country.
Oh, anaenda kupeleka nchi mpya.
God is
Nchi ambayo ya maziwa na asali.
the country of milk and honey.
Mahali ambapo utafurahia katika jina la Yesu.
A place that will be joyfully and enjoy in Jesus' name.
Na hata utakapokuwa unarudi hapa Tanzania,
And even when you are coming back to Tanzania,
utakuwa na ushuhuda wa kueleza habari ya matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya.
you have a great testimony about the great things that God has done in your life.
Sijui kama ninaongea na watu hapa.
I don't know if I'm speaking to somebody here.
Pokea hiyo neema ya kutembea mataifa mbalimbali.
Receive that grace, so international grace in Jesus' name.
Milango ya mataifa ikufungukie kwa jina la Yesu.
International doors open for you in Jesus' name.
Biashara zako ziende kimataifa katika jina la Yesu.
May your business go international in Jesus' name.
Mungu akakutaje wewe kimataifa katika jina la Yesu.
May God take you to the nations in Jesus' name.
Oh, kama kuna watu wananielewa wangenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Clap for Jesus if you understand this.
Kwa hiyo lazima ufahamu kwa maelekezo ya Mungu ni aina gani ya sadaka. Ziko nyingi sana.
So you should understand what kind of offering you should give.
Je, ni sadaka ya shukrani?
Is it Thanksgiving offering?
Leo hii tuna sadaka ambayo tunaitoa hapa, hata kwenye bahasha yako utaona imeandikwa sadaka mbalimbali au sadaka ya shukrani.
You can even see from your offering envelope different types of offering.
Ni watu wangapi mwaka huu wamekwisha mtolea Mungu sadaka ya shukrani?
How many of us have given Thanksgiving offering this year?
Nyanyua mkono wako juu wewe ambaye umewahi kutoa sadaka ya shukrani mwaka huu.
If you have given Thanksgiving offering this year,
Yaani haukutoa sadaka nyingine au ulitoa sadaka nyingine lakini ndani yako kuna wakati ulipewa maelekezo ya kutoa sadaka ya shukrani. Nyanyua mkono wako juu.
if you have given Thanksgiving offering this year, raise your hand.
Na hiyo ndio maana sasa unaweza elewa kwa nini umestaki.
And now you should understand why you are stuck.
Kwa nini umesimamia hapo?
Why you are stuck there where you are.
Kwa sababu moyo wa shukrani unakupa na nyongeza.
Because the heart of thanksgiving, a thanksgiving heart gives you more.
Wale wakoma walipoponywa wote 10,
The 10 leprosy men,
walipoponywa wote,
when they got healed,
Biblia inatuambia mmoja tu alirudi kutoa shukrani.
the Bible tells us only one person came back to give thanks.
Na ni nini kilitokea?
And what happened?
Biblia inatuambia akapewa na kitu cha ziada.
And the Bible tells us he was given more.
Wale 9, Yesu akauliza wako wapi wale kenda?
And Jesus asked, where are the 9?
Kwa nini hawajatoa shukrani?
Why have they not given thanks?
Kwa hiyo akampa kitu cha ziada huyu mmoja aliyerudi kwa Yesu.
So he blessed more the one who came to give thanks.
Ninataka nikwambie, unaposimama kumshukuru Mungu,
I want to tell you, when you stand and give thanks to God,
Mungu anakupa cha ziada.
God gives you more.
Mwangalie mwenzako usoni.
Look at your neighbor.
Mwangalie mwenzako usoni. Mwangalie mwenzako usoni.
Look at your neighbor.
Mtingishe kidogo. Mtingishe kidogo. Mwangalie upande wa pili, angalia na upande wa pili.
Yes, move around and touch your neighbor.
Ehe, mtingishe kidogo. Mtingishe kidogo. Mwambie uko kanisani au uko wapi.
Ask him if he's here.
Pengine Yesu anaweza kuja wakati uko kanisani na umelala usingizi, sijui kama utachukuliwa. Anyway, Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Ninachotaka kukwambia, kuna hiyo sadaka ya shukrani
What I want to tell you, there is that Thanksgiving offering.
inafungua kitu kingine cha ziada.
It opens something more.
Kuna watu walioko hapa ambao Mungu amewatendea mambo mbalimbali.
There are people who are here that God has done a lot of things in their lives.
Mungu amewafanyia mambo mbalimbali, lakini ndani ya mioyo yao
God has done a lot of things in their lives. But in their hearts, they did not give thanks to God.
hawamshukuru Mungu. Na ndio maana wamestaki.
And this is why they stuck where they are.
Hawaoni tena Mungu akifanya.
They don't see God doing more in their lives.
Shukrani ni pamoja na kutoa shuhuda.
Thanksgiving is also giving testimony.
Si kama mnajua hiyo. Shukrani ni pamoja na kutoa shuhuda.
Thanksgiving is also through giving testimony.
Tumeweka utaratibu mwingine, najua wengi hawajauzoea.
I know we have given a new,
We have a new system of giving out our testimonies,
tunao utaratibu mpya wa kutoa shuhuda,
whereby we are required to go and fill your form,
ambapo ni lazima ujaze ile fomu yako ya shuhuda.
and then thereafter you bring it to the programmer
Na ukishamaliza yule anayeongoza shuhuda anapewa
so that they may call you back and come and share your testimony.
ili aweze kukuita na kueleza ule ushuhuda wako.
And it seems like so many people are not used in that system.
Na tangu tumeanza mfumo huo, watu wengi tunaona wakiwa kama hawajazoea mfumo huo wa ushuhuda.
And therefore, I'm not a prophet
Na kwa hivyo mimi sio nabii.
as a minister of, I mean, as a prophet,
Mimi sio nabii kwa ofisi ya nabii,
but I'm a pastor.
lakini mimi ni mchungaji
And prophetically I can declare,
na ninaweza kutoa unabii.
whoever starts to hide the testimony,
Yoyote anayeanza kuficha ule ushuhuda wake,
that's the start. It's just but the beginning of the end of the testimonies. It's the beginning of the end
yule anayeficha ushuhuda wake, ujue kwamba huo ni mwanzo wa mwisho wa shuhuda katika maisha yako.
of lack of the testimony. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza.
Are there people who understands me?
Ni muhimu sana kutoa ushuhuda,
It's very important to give testimony to God.
kwa sababu kila unapotoa shuhuda,
Because every time you give testimony,
Mungu anajitwalia utukufu.
God gets the glory.
Mungu anajitwalia utukufu.
God gets the glory.
Mimi ninataka nimshukuru Mungu sana.
I want to thank God.
Wakati nahubiri nakumbushwa jinsi ambavyo Mungu ametufanikisha. Jinsi ambavyo Mungu ametufanikisha.
Whenever I preach about how God has succeeded us,
Hasa kwa ajili ya swala la ujenzi tunaoendelea nao.
especially for the construction that we are going on with,
Inasema kwa ujenzi tunaoendelea nao.
on the construction that we are going on.
Tunaendelea na sasa nafikiri pengine tunaweza kuwa tunaelekea labda milioni labda 6 au 7 kutokana na zile gharama.
We have spent almost 6 million by now.
Lakini ukiniambia namna ambavyo Mungu analeta, yeye Mungu anajua.
And if you ask me, how did you get that money? It's only God who knows.
Ninaamka kama mchungaji, sijui nini cha kufanya, lakini naendelea nasikiliza Mungu anataka nifanye nini.
I wake up in the morning as a pastor. I don't know what to expect. But I listen to what God tells me to do.
Ninaomba na kuomba, alafu ninafika kanisani, nakutana na mafundi.
And I pray and I pray. And I reach here at the church. And you meet with the fundis.
Mnataka kitu gani?
And they say, what do you want?
Wananiambia tunataka misumari, tunataka mchanga, tunataka hivi na hivi.
And they give a list of construction materials.
Lakini wakati huo sijui nini kitakachotokea.
And by that time, I don't know what will happen.
Lakini ghafla Roho
But then the Holy Ghost
Mtakatifu anagusa watu na ghafla tunapata mpenyo usio wa kawaida.
touches people. And suddenly people start giving.
Oh, sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa.
I don't know if there are people who understand what I'm saying.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
That is the work of the Lord.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
That's the work of the Lord.
Nataka nikwambie, kadiri ambavyo tunamshuhudia,
I want to tell you, as much as you give testimony,
ndivyo Mungu anafungua malango zaidi kwenye maisha yetu.
that is more the Lord that will open doors in your lives.
Mgeukie mwenzako muulize, mara ya mwisho ni lini ulishuhudia?
I want to ask your neighbor, when was the last time you gave testimony? Ask your neighbor.
Muulize, mwangalie mwenzako vizuri.
Look at your neighbor and ask them, when was the last time you gave testimony?
Muulize, mwangalie, mwambie niangalie usoni. Mwambie niangalie usoni.
Tell them to look at your face and tell them, when was the last time?
Mara ya mwisho ni lini ulitoa ushuhuda?
When was the last time you gave testimony?
Mara ya lini mwisho ulitoa ushuhuda?
When was the last time you gave testimony?
Au pengine kwa mfano mwezi huu tunazungumzia mambo ya mafanikio. Kwa nini usije kutuambia kile ambacho Mungu amekufanikisha?
In this month, we are talking about prosperity. Why don't you come and see what God has done for you?
Shetani anakuambia ukienda kushuhudia watu wataanza kukuombaomba sana.
You know, the devil is preaching you that when you come to give testimony, then people will come and start asking you for money.
Au watu wataanza kuwa na wivu kwako.
Or people will start being jealous at you.
Au wengine wataanza kukuona kijicho.
Or people will have like a side eye on you.
Lakini ninachotaka nikwambie, hautoi shuhuda kwa ajili ya mwanadamu.
But I want to tell you something. We don't give testimony because of the people.
Unatoa ushuhuda kwa sababu kuna Mungu ambaye amekufanikisha.
We give testimony to the God who has prospered you.
Na unataka kuwatia moyo walioko mbele yako
And you want to encourage others
ya kwamba Mungu anaweza kuwafanikisha na wao.
that God can prosper them too.
Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa.
Do you understand what I'm saying?
Inasema kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa.
Do you understand what I'm saying?
Mungu anataka umshuhudie.
God wants you to give testimony.
Anataka utoe shuhuda.
He wants you to testify of the great things that he has done.
Anataka umshukuru.
He wants you to give thanks to him.
Na ndio maana yule ambaye amekomaa kiroho,
And it's because of that, those who are matured spiritually,
yule ambaye amekomaa kiroho,
those who are matured spiritually,
utakuta anapokuja kutoa shukrani,
you may find that when they come to give thanks,
anabeba na bahasha yake ya shukrani.
he gives with another offering of thanksgiving.
Huko ndani anaweka sadaka ya shukrani.
He comes with another envelope for thanksgiving offering.
Yaani hiyo inakuonyesha kwamba umeanza kukua kiroho.
Thanksgiving offering shows you that you have started to mature spiritually.
Kuna mtu anaelewa anachozungumza hapa?
Do you understand what I'm saying?
Mgeukie mwenzako muulize, ni lini utaenda kumpa Mungu shukrani?
Ask your neighbor, when will you start giving thanks to God?
Kama mchungaji ninawaomba sana katika jina la Yesu.
As a pastor, I'm asking this.
Mungu akikutendea jambo,
If God does something in your life,
ukisimama kwenye madhabahu yake,
you come here and stand before his altar.
weka kitu chochote ambacho Mungu atakupa kama maelekezo,
Post something that God has instructed you
kama sehemu ya sadaka ya shukrani.
as part of your thanksgiving offering.
Acha Mungu ajue ni wewe ambaye umemtendea.
Let God know that it is him that he has done for you.
Amini, acha ajue kwamba ni yeye amekutendea. Sorry.
Let God know that it is him that he has done something in your life.
Amekufanyia na wewe umetambua.
That you understand that it is him that has done something in your life.
Jamani, kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa.
Do you understand what I'm saying?
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wananiahidi wataanza kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo ambayo Mungu ameyafanya?
How many of us promise me they'll start giving?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo maelekezo ya Roho Mtakatifu
So instructions given by the Holy Spirit,
yatakuonyesha ni aina gani ya sadaka,
they will show you what is the kind of offering that you need to give.
lakini pia yataonyesha kiwango cha sadaka.
But they will also the size of that offering.
Kiwango cha sadaka.
The size of that offering, the amount.
Yule Habili na Kaini,
For Abel and Cain,
tofauti yao ilikuwa pia ni kiwango.
their difference was also on the size or the amount.
Biblia inatuambia Habili alichukua sehemu zilizonona.
The Bible tells us Cain,
Habili alichukua sadaka zilizonona.
the Bible tells us Abel gave us the fatty portions.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Kaini hakujali hicho kitu.
But Cain did not care about that.
Ninachotaka kukuambia ni kitu gani?
What I want to tell you is that
Roho Mtakatifu akikupa maelekezo,
when you receive instruction from the Holy Spirit, He will also show you the size or the amount to give.
atakupa na kiwango. Atakupa na kiwango.
He will also show you the size or the amount to give.
Na akikupa kiwango,
And he gives you that size or that amount.
wewe fuata maelekezo ya hicho kiwango.
You should obey what God has told you.
Kwa nini Ibrahim alibarikiwa?
Why Why did Ibrahim got blessed?
Kwa nini Ibrahim alibarikiwa?
Why was Ibrahim blessed?
Alisikia maelekezo ya Mungu
He had the instruction from God.
kwenye kitabu cha Mwanzo 22,
We see that in Genesis 22.
Mwanzo mlango wa 22 ule mstari wa kwanza.
We see that in Genesis 22. The first verse.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
So God tested, for some times later, God tested Abraham.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Biblia inatuambia Mungu akamwelekeza kumtoa Isaka.
And the Bible tells us God instructed Abraham to give his son Isaac.
Alimwelekeza kumtoa Isaka.
He directed him to give Isaac as a sacrifice.
Mabibi na mabwana, ninataka niwaambie ya kwamba Mungu akikuelekeza aina fulani ya sadaka,
I want to tell you, my brothers and sisters, I want to tell you this. When God instructs you about a certain offering, He will give you the amount.
atakupa na kiwango. Atakupa na kiwango.
And He also give you the amount.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa ninachozungumza?
How many understands what I'm saying?
Sasa watu wengine wanapewa maelekezo
So some people receive instruction,
ya aina ya sadaka,
the kind of offering.
lakini pia wanapewa na kiwango cha sadaka.
They also receive instruction on the amount of the offering.
Wanatoa aina ya sadaka,
They give the kind of offering,
lakini hawatoi kiwango kile walichoelekezwa.
but they don't give. But they don't give the amount that was instructed to give.
Kuna mtu anaelewa anachozungumza hapa?
Do people understand what I'm saying?
Pengine naweza kuwa nakuhubiria wewe, lakini hata mimi niliwahi kujitokeza hivi.
I know I may be preaching to you, but it has also happened to me in the past.
Mungu anaweza kukuambia toa kiwango fulani cha sadaka,
God may instruct you to give a certain amount of the offering.
sio tu aina fulani ya sadaka.
Not only what kind of offering.
Haleluya.
Hallelujah.
Na muda wa kutoa hiyo sadaka,
He can also give you the time to give.
na wapi pa kutoa hiyo sadaka, na jinsi gani ya kutoa hiyo sadaka.
Even where to give. And how to give.
Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa?
How many understand what I'm saying?
Hayo ni maeneo matano.
Those are the 5 areas
Mungu atakupa maelekezo.
that God can give instruction about giving.
Wapi unapaswa kutoa, lini unapaswa kutoa, aina gani ya kiwango unachopaswa kutoa, lakini ni jinsi gani utatoa hiyo sadaka.
Where you should give, timing, kind and size, and even how to give that offering.
Kuna watu wanaelewa wanachozungumza hapa?
Do people understand what I'm saying?
Wangapi wameelewa mpaka hapo?
How many have understood that now?
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa inawezekana labda pengine haufahamu, lakini Mungu anatumia njia nyingi. Na tafuta kitabu chetu cha namna kusikia sauti ya Mungu, kitakusaidia.
So you may look for our book, How to Hear God's Voice, to learn more how God speaks.
Haleluya. Lakini nitakutajia haraka haraka njia ambazo Mungu anazitumia kuzungumza na watu.
Hallelujah. But I will quickly mention few.
Sitaelezea kwa sababu sio lengo langu kufundisha namna ya kusikia sauti ya Mungu.
I will quickly show you ways that God can speak to you.
Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa?
How many understand what I'm saying?
Njia ya kwanza anatumia ndoto.
So God can use dreams to speak to you.
Utaiona hiyo kwenye Mathayo 1 mstari wa 19.
You can see that in Matthew 1:19.
Mathayo 1 mstari wa 19.
Matthew 1:19.
Anatumia ndoto.
He used dreams.
Anatumia maono.
But God can also use visions.
Anatumia maono.
He can use visions.
Utaiona hiyo kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 9
Acts 19.
mstari wa 10 mpaka 16.
Acts 9, verse 10 to 16.
Matendo ya Mitume mlango wa 9
Acts chapter 9,
mstari wa 10 mpaka 16.
verse 10 to 16.
Lakini anaweza tumia malaika.
He can also use angels.
Hata mimi amewahi kutumia malaika.
He has even used angels to our pastor.
Utaiona hiyo kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 24 mstari wa 7.
You can see that in Genesis 24, verse 7.
Anaweza kukutumia malaika wake kuletea ujumbe.
He can use angels to speak to you.
Anaweza kutumia washauri wa kiroho.
He can also use divine counselors.
Wale washauri wa kiungu wa kiroho.
Divine counselors.
Yaani unaweza enda kwa mtu akakupa ushauri na akakwambia fanya 1 2 3, na ukashangaa ukifanya kuna kitu kinatokea.
So you may go to someone and give you a divine counseling that when you do, things happen.
Haleluya. Utaiona hiyo kwenye Mithali 15 mstari wa 22.
Hallelujah. You can see that in Proverbs 15:22.
Mithali 15 mstari wa 22.
Proverbs 15:22.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini utaona kwamba pia Mungu anaweza kutumia uumbaji wake.
God can use his own creation to speak to you.
Anaweza kutumia uumbaji wake.
God can use his creation to speak to you.
Biblia inasema kwenye Zaburi ya 119,
The Bible tells us in Psalms 119,
Zaburi ya 119 mstari wa 91, Biblia inasema vitu vyote ni watumishi wangu.
Psalms 119, the Bible says everything is God's servants.
Zaburi ya 100, Zaburi ya 119 mstari wa 91.
In Psalms 119 verse 91.
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 28,
And also in Romans 8:28,
all things work together for good for those who love him.
kwa mambo yote hufanyika katika wema kwa wale wampendao.
Katika wema, katika kuwapatia. Haleluya.
Hallelujah.
Ninachotaka kukwambie, Mungu anaweza tumia uumbaji wake kuzungumza na wewe.
What I want to tell you is that God can use his creation to speak to you.
Haleluya. Kwa mfano, unaweza kuja hapa kanisani,
Hallelujah. For instance, you may come to the church.
wengine hawaoni kitu kingine,
Other people may not see,
lakini wewe Mungu anakuonyesha hicho kitu.
but God shows you something.
Lau nieleze kwa namna nyingine.
Maybe I should explain this in another way.
Unataka kufanya biashara fulani,
You may want to do a certain business,
lakini hiyo biashara kile ukitaka kwenda kwenye hiyo hatua, kuna vipingamizi vingi vinaendelea.
but every time you want to start taking steps, there are a lot of obstacles that rise.
Umeingia kwenye maombi, umefunga, umevunja, umeharibu, lakini bado mambo hayo hayaeleweki.
You have prayed, you have fasted, you have prayed, but you don't see a breakthrough.
Pengine Mungu ni ishara anatumia uumbaji wake kukuambia kwamba hii sio biashara nataka uifanye.
It could be something God is speaking to you that that is not a business that he wants for you.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo anaweza kutumia uumbaji wake kusema kitu kwenye maisha yako.
So he may use his creation to speak something to you.
Tunaiona hii kwenye kitabu cha Hagai mlango wa kwanza
We also see this from Haggai 1,
mstari wa 6 mpaka wa 9.
from verse 6 to 9.
Unakumbuka Biblia inatuambia kwamba Biblia inatueleza ya kwamba mmepata mshahara lakini mmeitia katika mifuko iliyotoboka. Kwenye kitabu cha Hagai 1 mstari wa 6.
So the Bible tells us you receive money, but it dwindles and enters in the pockets that are not,
Tumejaribu kutoa.
yeah.
We have just paraphrasing.
Tumetohoa tu, sio exactly vile ilivyoandikwa.
When you read that Haggai chapter 1 verse 6 to 9,
Ukisoma hiyo Hagai 1 mstari wa 6 mpaka wa 9,
you realize that God has used the creation to confirm His will to His people
utaona kwamba Mungu ametumia uumbaji wake kupeleka kusudi kwa watu wake
in the area of giving.
katika eneo la utoaji.
They are struggling. Remember, they were struggling,
Ukumbuke kwamba walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali
but as they were struggling, they were wondering why all this has happened in our side.
na walikuwa wanajiuliza kwa nini mambo haya yanatokea katika maisha yetu.
And then God was giving them the answer
Na Mungu katika Hagai 1 alikuwa anawapa,
that I am the one that I have allowed this to happen.
na Mungu akawa anawaambia kwamba ni mimi niliyeruhusu mambo haya yatokee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mabibi na mabwana, inataka niwaambie hiyo nayo ni njia ambayo Mungu anaweza kutumia.
My brethren, I want to tell you this. That is one of the things that God can use.
Lakini Mungu anaweza kutumia sauti ya ndani.
But also God can speak through your inner divine voice.
Hallelujah. Biblia inatuambia kwenye, utaiona hiyo kwenye Kolosai 1:3-15.
You can see this, Colossians 3:15.
Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Hallelujah. Na Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 7.
Hallelujah. And Philippians 4:7.
Unaweza sikia sauti ya ndani.
You may hear an inner voice.
Lakini pia anaweza tumia manabii.
He can also use prophets.
Anaweza tumia nabii.
God can also use prophets.
Nabii ni yule mtumishi wa Mungu ambaye amebeba ujumbe wa Mungu kwa ajili yako.
A prophet is a man of God that has carried a message for you.
Anaweza kwa uwezo na uongozi wa Roho Mtakatifu akakwambia fanya 1 2 3.
And through directions of the Holy Ghost, he can say to you, do something.
Na unajua ukifanya hilo jambo linatokea.
And when you do that, everything happens.
Baraka za kimungu zinatokea.
And blessings come to your way.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pia anaweza tumia kipawa.
But God can also use talents.
Anaweza tumia sauti ya Mungu, inaweza kutumika kwenye kipawa ulichonacho.
The voice of God can be seen also through your talent.
Yaani ya Mungu anaweza tumia kipawa chako alichoweka ndani yako kusema na wewe. Haleluya.
God can use the talent that he's bestowed in you to speak to you.
Biblia inatueleza habari ya kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 25.
Mathayo mlango wa 25,
The Bible tells us in Matthew 25,
utaona ya kwamba walipewa wote talanta.
all of them, they were given talanta.
Like, all of them they were given talents.
Wote walikuwa wamepewa zile talanta.
One was given 5, another one was given 2, another one 1.
Kuna aliyepewa 5, aliyepewa 2 na mwingine akapewa 1.
The Bible says these two, they went on and traded with it.
Na wale waliopewa 5 na 2 wakaenda na kuzifanyia kazi.
Except that one person.
Kasoro yule mmoja aliyepewa 1.
He went and hid the talent.
Yeye akaenda akaifukia ile talent.
And he was punished seriously.
Na akaadhibiwa kwa kufanya hivyo.
Why was he punished?
Kwa nini aliadhibiwa?
Because he didn't want to practice his talent.
Kwa sababu hakutumia ile talanta aliyopewa.
My dear brothers and sisters, God can speak through his talents that he has bestowed on you.
Na natamani kuambia kaka zangu na dada zangu, Mungu anaweza kuongea kupitia kipawa alichokiweka juu yako.
He can, you see, those talents that has given it to you,
Unajua kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako,
all the talents that has given them to you
kila kipawa ambacho Mungu amekupa
is the voice of God.
ni sauti ya Mungu katika maisha yako.
Sometimes you shouldn't just wait. Make exercise of your talent.
Hautakiwi tukaa na kusubiri, lakini unapokijua kile kipawa Mungu alichokiweka, anza kukifanyia kazi.
Am I communicated to somebody here?
Ninaongea na mtu hapa.
You are a fundi. For example, wewe ni fundi.
Maybe you are a constructor.
And yet tomorrow we are starting to tunataka kuweka level hapa kwenye uwanja wetu.
And maybe at the church we want to do the leveling.
Je, huwezi sikia Mungu akisema na wewe uweke level?
Don't you hear that God wants to use you through that?
Hallelujah. Kuna wale wanaelewa anachozungumza.
Hallelujah.
Mabibi na mabwana, tuko pamoja.
Are we together?
Muulize mwenzako, uko katika ibada au imekuacha? Hii ni muhimu sana.
It's very important to understand this.
Wewe una kipawa gani? Je, umekitumiaje kwenye madhabahu ya Mungu?
What talent do you have? And how did you use it for God's altar?
Tunaona wale ambao ni waimbaji, mtu apigie makofi wale waimbaji ambao wana vipawa.
Let's clap for the singers, the praise team.
Na Mungu ataendelea. Unajua hicho wasichokijua, hiki wanachokifanya kinajenga taji lao watakalokuta pale mbinguni.
If they don't know what they are doing, the crown is waiting for them in the heaven.
Lakini sio waimbaji tu, mimi na wewe tuna vipawa vingapi?
But I want to ask you, how many talents do you have?
Tuna talanta ngapi kwenye maisha yetu?
How many talents do we have?
Je, tumesimamaje katika kuvifanyia kazi?
How have we stood up and worked for them?
Hatusikii sauti ya Mungu ikisema nasi.
Don't we hear the voice of God inside us?
Nimepozi hiyo niulize hilo swali ili uweze kuelewa. Mgeukie mwenzako muulize, umesikia mchungaji alichouliza?
Ask your neighbor, did you hear what the pastor has asked?
Kipawa ulichonacho ni sauti ya Mungu.
Your talent is God's voice in your life.
Unapoacha kukifanyia kazi, manake umepingana na sauti ya Mungu.
When you stop working on it, it means you have not obeyed the voice of God in your life.
Unavyo vipawa vingi, pengine Mungu amekupa fedha nyingi,
Maybe you have a lot of money.
na pengine hujasikia malaika akikutembelea, hujasikia amani, hujasikia sauti ya ndani, hujasikia hii sauti njia zingine, lakini hii hicho tu Mungu kukupa ndani yako anaweza hiyo ni sauti kwamba Mungu hawezi kunipa tu hivi niviweke tu benki, lakini ananipa ili nifanye kitu ambacho kitakutwa na vizazi vijavyo.
Maybe you did not hear voice of God through prophets or through dreams or whatever, but God has blessed you financially. That alone should be a reason for you to start asking God, what do you want me to do with this money that you have blessed me with?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na mwisho Mungu anaweza kusema na wewe juu ya shauku. Sema shauku.
And God can speak through your passion.
Anaweza kusema na wewe na shauku.
God can speak through your passion.
Kwa kitabu cha Nehemia mlango ule wa kwanza
When you see in Nehemiah, first Nehemiah,
mstari wa 3 na wa 4, utaona Nehemia aliposikia Yerusalemu imeharibika
verse 3 to 4, when Nehemiah heard about,
akalia ndani yake.
okay, when the Nehemiah heard about Jerusalem being broken, he had trouble in his heart.
He started to mourn because of the destruction of the Jerusalem wall.
Akaanza kunungunika na kuumia ndani yake.
He was just crying.
Akawa tu analia
Why? Because of the passionate.
kwa sababu ya ile shauku.
Aliyokuwa nayo ndani yake.
Because of the passionate that he had.
Kwa sababu ya ile shauku ambayo ilikuwa ndani yake.
God can use passionate that you have.
Kwa Mungu anaweza akatumia shauku ambayo ameweka ndani yako.
Bwana asifiwe sana. Wangapi wamebarikiwa tena jioni hii, amina, asubuhi hii ya leo?
Praise Jesus. How many are blessed in this morning?
Simama kwa miguu yako pale ulipo.
Stand in your feet.
Amen, amen, amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Ninaona ukifanikiwa katika jina la Yesu.
I see you going far in Jesus' name.
Ninaona ukifanikiwa katika jina la Yesu.
I see you being prospered in Jesus' name.
Ninaona ukifanikiwa katika jina la Yesu.
I see you prosper in Jesus' name.
Pengine uko hapa na hujaokoka
Maybe you are here, but you have not given your life to Jesus, and you want to surrender your life to Jesus.
na ungependa kuokoka. Wakati watu wanaweka sadaka yako, chukua sadaka yako iweke vizuri.
As people prepare their offering,
Wakati una sadaka yako inawekwa vizuri,
as you prepare your offering,
ninaomba katika jina la Yesu,
I pray in Jesus' name.
ninakuombea ya kwamba katika jina la Yesu,
I pray for you in Jesus' name.
wewe ambaye hujaokoka na ungependa kuokoka, nyanyua mkono wako juu.
For those who are not yet given their lives to Jesus and you want to give your life to Jesus this morning, raise up your hand.
Yeah. Pengine uko hapa na au unaniangalia,
Maybe you are watching us online.
yule mtu wa kamera atuwekee vizuri. Pengine unaniangalia,
Maybe you are watching us online.
labda unaniangalia,
Maybe you are watching us online.
pengine unaniangalia
Maybe you are watching us online and you have not given your life to Jesus.
na hujaokoka, na hujaokoka,
And you have not given your life to Jesus.
na hujaokoka,
And you have not given your life to Jesus.
na ungependa kumpokea Bwana Yesu,
And you love to give your life to Jesus.
na ungependa kumpokea Yesu,
And you want to give your life to Jesus.
ninataka nikukaribishe
I want to invite you.
uwe tayari, na nitakuongoza sala ya toba na Yesu ataingia kwenye maisha yako. Wakati waimbaji wanaimba wimbo mmoja ambao Mungu amewapa ndani yao, wimbo mzuri wa Kiingereza, ningefurahia kama mtumishi wa Mungu anaweza kusimama wakati kamera zinawekwa vizuri kwa ajili ya kufuata kule. Hallelujah. Thank you Jesus.
Hallelujah.
God bless you.
Every day, every hour, you are faithful alone. Every day, every hour, faithful. Oh, every day, every day, every hour, Lord, you are faithful. Oh, every day, every day, every hour, every hour, you are faithful, Lord. Oh, every day, every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Every day and every hour, Lord, you are faithful, oh Lord.
Makarose. Lokobo. Yes. Rokobo bobo.
Every day and every hour, Lord, you are faithful, oh Lord.
Makaria dele.
Sing every day, every hour, you are faithful. Oh, every day, every day, every hour, Lord, you are faithful. Lord, you are faithful. Every day, every day, and every hour, Lord, you are faithful. Oh Lord.
Basi wewe ambaye unataka kuokoka, na mtafsiri wangu amenyakuliwa. Hallelujah. Yule ambaye anataka kuokoka, nyanyua mkono wako pale ulipo unayetaka kuokoka.
Those who want to accept Jesus Christ, you want to make him as your personal savior wherever you are, even those that are watching us, raise up your hands wherever you are.
Kuokoka, nyosha mkono wako mahali ulipo.
Wewe unataka kuokoka, nyanyua mkono wako juu.
For those who wants to give their lives to Jesus, please raise up your hand
Afuatiliza maombi haya.
and go through with us through this link.
Sema, ee Bwana Yesu,
Say, oh Lord Jesus,
ninakuja mbele zako.
I come before you.
Ni mimi mwenye dhambi.
I am a sinner.
Mimi mwenye dhambi.
I am a sinner.
Ninaomba unisamehe.
I pray that you may forgive me.
Ninaomba unisamehe.
I ask you that you may forgive me.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa damu ya Yesu.
And in the blood of Jesus.
Ninaomba unirehemu.
I pray that you will,
Ukalifute jina langu
may you delete my name
kwenye kitabu cha hukumu.
in the book of judgment.
Uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
And may you write my name in the book of life.
Kuanzia siku ya leo, kila ambacho nilikifanya mbele yako, kila dhambi niliyoifanya mbele yako, ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu.
From today, everything that I did before you, every sin I did before you, I ask you that you forgive me. In Jesus' name.
Ee Bwana Yesu, ninakufungulia mlango wa maisha yangu, ninakukaribisha ndani yangu, ukafanyike Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Oh Lord Jesus, I open the door to my life. I invite you in my heart. May you be the Lord and my Savior in my life. In Jesus' name.
Baba, asante.
Father, I thank you.
Asante Yesu kwa kuwa umeniokoa kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus, for you have saved me. In Jesus' name.
Kama umesema sala hiyo,
If you have said this prayer,
weka mikono yako miwili kwenye kifua chako,
put your two hands in your chest
nami ninaenda kukuombea.
and I'll pray for you.
Na maana kwa kufanya maombi hayo umeokoka, nami ninakuombea kuanzia leo.
And through this prayer, you are saved. And I pray for you from today.
Mungu aendelee kukushika, aendelee kukupigania kwa jina la Yesu.
May God continue to hold you. May God continue to fight for you. In Jesus' mighty name.
Ee Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya huyu aliyeokoka.
Father, in the mighty name of Jesus, I thank you for the ones that have that you saved your life today.
Baba, ninamleta kwenye madhabahu yako.
Father, I bring them to your altar.
Ninaomba kwa damu ya Yesu ukamfunike, ukamzingire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
I pray in Jesus' name. May you cover them. May you protect them. In Jesus' name. In Jesus' name. In the blood of Jesus. And through the blood of Jesus. Through the blood of Jesus. Through the blood of Jesus.
Baba, ninaomba abarikiwe kwa jina la Yesu.
I pray that you bless them. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Clap your hands for Jesus.
Nyanyua mikono yako sasa
And now raise up your hands
pamoja na sadaka yako.
with your offering.
Nyanyua sadaka yako juu.
Raise your offering.
Tunakwenda kuiombea.
And we're going to pray for them.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hii
Father, I thank you for these offerings.
Holding nothing,
ambayo Baba umetupa maelekezo kukutolea.
For that you have given instruction and directives to give.
holding
Ninaomba katika jina la Yesu
I pray in Jesus' name.
ukasimame Baba kutushindia.
May you stand and fight for us, O Lord.
holding nothing.
Baba, ukatupiganie kwa jina la Yesu.
May you fight for us in Jesus' name.
Jesus, withhold.
Mkono wako wenye nguvu
May your powerful hand
na upako wako e Bwana ukatembee na kila aliyenyoosha mkono, na yule ambaye amenyoosha mkono
and your anointing, O Lord, may it walk through us, O Lord. And whoever has raised their hands, O Lord, and whoever is going to give for you, O Lord, may you bless them in Jesus' name.
anayeenda kukutolea akabarikiwe kwenye maisha yake na familia yake ibarikiwe, kuingia na kutoka kwake barikiwe, asiwahi kupungukiwa
And may their families be blessed. Protect them, O Lord. May they never lack in
Jesus is
kwa jina la Yesu.
their life. In Jesus' name.
I give myself
Baba, asante kwa jina la Yesu Kristo.
Father, I thank you. In Jesus' name.
Basi kama umekwisha andaa sadaka yako, mtolee Mungu kwa furaha kwa jina la Yesu.
So you may go ahead and give your offering.
myself.
Praise team can.
Najitoa kwako.
Umakababosike.
I give myself away. So you, I give myself away. Oh Lord, I'm here. I give myself away, give myself away.
Give myself away.
So you. I give myself away. Oh Lord, I give myself
I give myself
away.
Pale ulipo, simama pale ulipo. Wangapi wamebarikiwa na ibada hii?
How many are blessed with this service?
Wangapi wamebarikiwa na ibada hii?
How many have been blessed today?
Ninasema wangapi wamebarikiwa na ibada hii?
How many have been blessed?
Hawa wangenisaidia kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi na haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Basi nyanyua mikono yako juu.
Hallelujah. Raise your hands.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwisho, kufikia mwisho wa ibada hii.
We thank God we have come to an end of our service.
Basi wakati huu tunaenda kumaliza ibada yetu. Tunapoenda kumaliza ibada yetu,
So as we are going to end our service, please raise up your hands.
nyanyua mikono yako juu. Kama unasumbuliwa na ugonjwa wowote, basi unaweza kubaki nyuma.
If you are sick, you may stay behind,
Nitabaki hapa kidogo nikuombee, alafu ndio nitaenda ofisini.
and I'll pray for you. And then I'll go to my off.
Pengine unasumbuliwa na tumbo lako. Wakati nafanya maombi niliona mtu akipata shida ya tumbo,
Maybe it's your stomach. Maybe if you have a stomach challenges.
na pia wakati nahubiri niliona mtu ana shida ya vichomi na kwenye moyo wake ni kama adui anataka kumpiga na ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo anasikia maumivu pale kwenye moyo, utabaki.
So if you have any weakness in your body, if you're sick, you may stay behind, and Pastor, we want to pray for you.
Na pia kama una shida yoyote ya kifua utakwenda kuombea.
Or if you have chest pains or chest problems,
Pengine uko hapa na umekata tamaa, ni kama unataka kurudi nyuma,
maybe you are here and you're very discouraged.
pia utakuja ili nikuombee, nguvu ya Mungu iendelee kuwa pamoja na wewe.
I also want to pray that the power of God will be upon you.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Basi nyanyua mikono yako juu nikuombee.
So raise up your hands.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru maana tunafikia mwisho wa ibada hii.
Father, in the mighty name of Jesus, I thank you for that we have come to an end of this service.
Wewe umekuwa mwema sana kwenye maisha yetu.
You have been so wonderful and amazing in our lives, oh Lord.
Toka tumeanza ibada mpaka kufika wakati huu,
From the start to the end of this service.
Baba, hujatuacha kabisa.
Lord, you have not forsaken us.
Tumeuona ukuu wako, tumeziona nguvu zako, tumeona baraka zako, tumeona jinsi ambavyo unatutembelea, tumeona jinsi ambavyo unatutembelea,
We have seen your powerful hand, oh Lord. We have seen your powerful hand. We have seen your blessings, Lord. We have seen how you visit us. You have seen how you have visited us, oh Lord.
jinsi unavyoingilia kati
How you have intervened in our life, in our lives.
kwenye maisha yetu. Ninakosea kuanzia sasa, ninaposogea mbele za uso wako kama mtumishi wa Mungu, ninamwombea kila mmoja aliyoko hapa.
Father, I plead before you. As we come before you, O Lord, as your servant, O Lord, I pray for everyone who is here.
Tunapomaliza ibada hii,
As we end this service,
ninaomba baraka zako ziende pamoja na wao kwa jina la Yesu Kristo.
I pray for your blessings, O Lord. May they go, your blessings go with them. In Jesus' name.
Acha watu hao wakabarikiwe.
May they be blessed, O Lord.
Ninatangaza baraka juu yako katika jina la Yesu.
I declare blessings to them.
Ninatangaza uponyaji kwenye maisha yao katika jina la Yesu.
I declare healing in Jesus' name.
Ninatangaza miujiza ya baraka ya kimungu katika jina la Yesu.
I declare miracles in their body.
Kila matatizo ya aina yoyote ya uchumi
Every challenge, every economic challenge
yaliyokuwa yanapambana na wewe,
that was challenging them, oh Lord,
ninayaharibu katika jina la Yesu.
I destroy them in Jesus' name.
Ninatangaza, maandiko yananiambia ya kwamba Mungu atarejesha miaka iliyoliwa na madumadu na tonoto
The Bible tells me that God can restore the years.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kila miaka iliyopotea, kila miaka iliyoangamia, iliyoliwa na madumadu na tonoto, iliyoliwa na laana, kwa chochote kilichopotea
Every year that were lost, those lost years that were eaten, that were eaten by the anything that was lost in their lives,
kikarejee kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
may they be restored in Jesus' name.
Kirejee katika jina la Yesu.
I restore them in Jesus' name.
Kirejee katika jina la Yesu.
I restore them in Jesus' name.
Kirejee kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
I restore in your life in Jesus' name.
Kila kilichopotea kwenye maisha yako ikafufuke katika jina la Yesu.
Everything that was lost in your life may be risen again in Jesus' name.
Kuanzia siku hii ya leo, lolote lililokuwa limepotea, kazi iliyopotea, biashara iliyopotea, familia iliyopotea, upendo uliopotea, usomaji wa neno uliopotea, maombi yaliyopotea,
From today, anything that was lost, the job that you lost, that business that was lost, that family that was lost, that love that was lost, that power of reading books, that Prayer, spirit of prayer.
Ninamwomba huyu Mungu ambaye ninamtumikia akakurejeshee katika jina la Yesu.
I pray to God, the one that I'm serving. May He restore everything in Jesus' name.
Ukarejeshewe maombi katika jina la Yesu.
May He restore the power of prayers in Jesus' name.
Ukarejeshewe uzima katika jina la Yesu.
May He restore your life.
Ukarejeshewe usomaji wa neno katika jina la Yesu.
May He restore the power to
Ukarejeshewe utumishi katika jina la Yesu.
May He restore the servanthood.
Ukarejeshewe mali katika jina la Yesu.
May He restore your wealth.
Ukarejeshewe mahusiano katika jina la Yesu.
May He restore your relationship in Jesus' name.
Ukarejeshewe upendo katika jina la Yesu.
May He restore that love in Jesus' name.
Kila kitu kilichokuwa kimekufa kikafufuke katika jina la Yesu.
Everything that was dead, may it resurrect in Jesus' name.
Kiungo chochote kwenye maisha yako, kila kiungo kwenye maisha yako,
Anything in your life, every part, every body part in your life,
kila kiungo kilichokufa kwenye mwili wako,
every part of your body that was dead,
inatangaza kwa mamlaka jina la Yesu,
I declare in the authority, in the power of name of Jesus,
kikafufuke katika jina la Yesu.
it may resurrect in Jesus' name.
Hicho kiungo kifufuke katika jina la Yesu.
That part of that body, may it resurrect in Jesus' name.
Ukapokea uzima, ukapokea uzima, ukapokea uzima, ukapokea uzima, ukapokea uzima.
May you find life in Jesus' name. May you find life in Jesus' name. May you find life in Jesus' name. May you receive life in Jesus' name. May you receive life in Jesus' name.
Kuanzia siku ya leo hautaona tena machozi.
From today, you will never see tears in your life.
Machozi yako yamefutwa.
Your tears have been deleted today.
Ninatangaza ufufuo, ninatangaza kurejeshewa kwa jina la Yesu.
I declare the resurrection. I declare restoration in the mighty name of Jesus.
Kuanzia siku ya leo, unapotoa mguu wako hapa kuelekea mahali popote, ninatangaza kila kilichopotea kinaanza kukutafuta, kinakutafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
From today, as you go home, to go anywhere that you go, I declare everything that was lost, it will start looking for you. It will look for you. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Baba, kuanzia leo anapotoa mguu wake hapa, na yule ambaye anatuangalia mahali popote walipo,
Father, from today, as they go home, and whoever is watching us online, wherever they are, oh Lord, I pray that these blessings, they will go to their lives in Jesus' name.
ninatangaza baraka hizi ziende kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Baba, wafuatilie katika jina la Yesu.
May you go with them, oh Lord.
Baba, ninabariki na wiki inayokuja,
I bless the coming week for them.
hiyo wiki wanaenda kuianza,
May the week that they start tomorrow,
wakaianza katika jina la Yesu, wakaianza katika jina la Yesu, wakaianza katika jina la Yesu, wakaianza katika jina la Yesu.
may they start in your name, Jesus. May they start in Jesus' name. May they start their week in Jesus' name. May they start their week in Jesus' name.
Baba, wiki hiyo ikawe ni wiki ya kurejeshewa.
Father, I pray for that week. May it be the week for restoration.
Baba, siku ya Jumatatu, ya siku ya Jumanne na siku ya Jumatano wakaona marejesho, wakaona mafufulio, wakafufuliwe kwa jina la Yesu.
May their Monday and their Tuesday and Wednesday, may they see restoration. May they all see the resurrection. May they see resurrection. In Jesus' name.
Siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi wakaona marejesho, wakaona kufufuliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Their Thursday, O Lord, and their Friday and Saturday, may they see restoration. May they see resurrection. In Jesus' name. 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 In Jesus' name.
Ninatangaza siku ya Jumapili na siku ya Alhamisi, siku ya Jumapili na siku ya Alhamisi, nazo zimebarikiwa kwa ajili yao, zimebarikiwa kwa ajili yao katika jina la Yesu.
I pray that I declare that Sunday. I declare that on Sunday and Thursday, they are blessed for them, O Lord. They are blessed for them, O Lord.
Kuanzia leo ninategemea kuona ushuhuda mkubwa.
From today, you will come with a testimony.
Utakuja na ushuhuda mkubwa, utakuja na ushuhuda mkubwa, maana huyu Mungu tunayemtumikia, yeye aliyeumba mbingu na nchi, amefanya mambo, ametenda jambo kwenye maisha yako.
You will come with a testimony. You will come with a big testimony. For the God that we serve, the one that created the heaven and the earth, and the one who is going to do things. He has done something in your life.
Ukapokee kazi kwa jina la Yesu.
May you receive your job.
Pokea kazi iliyopotea, pokea kwa jina la Yesu.
Receive your job in Jesus' name. Receive in Jesus' name.
Pokea uzima, pokea maisha, pokea baraka, pokea kibali, pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Receive life in Jesus' name. Receive life in Jesus' name. Receive blessings in Jesus' name. Receive favor. Receive in Jesus' name.
Uwezo wa kimungu ukufunike mahali popote utakapokwenda.
May God's power bless you.
Ninatangaza hizi baraka isianguke hata moja,
I declare these blessings. May no one go and waste.
iende kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
May they come into your life. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Amen. Basi nyanyua mikono yako, sema Zaburi ya 23 mstari wa 6. Zaburi ya 23 mstari wa 6.
Psalm 26, verse 6.
Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu lazima watafanikiwa na mimi lazima nitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaamini watafanikiwa?
How many believe they are prosper?
Ninasema wangapi wanaamini watafanikiwa?
How many believe they will prosper?
Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Go and be blessed.
Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Go and prosper in Jesus' name.
Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Go and prosper in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mwaka 2020.
2020.
Basi Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Hakuna kama wewe, umetukuka milele. Hakuna kama wewe, umetukuka. Kuna kama wewe, oh Baba, umetukuka milele. Hakuna kama wewe, umetukuka milele. Hakuna, hakuna kama wewe, umetukuka, umetukuka milele. Hakuna, hakuna kama wewe, wewe Bwana umetukuka milele. Hakuna, hakuna kama wewe Baba, umetukuka milele.